Sisi yaani mashabiki wa Kitanzania naomba tuwe na moyo, tuwe tuna ari, kwa sababu serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yake Mama Samia Suluhu Hassan, General Professional, alitoa mabasi 100,000 kila mkoa.
Naambiwa mcheza kwao hutunzwa, na mimi nacheza nyumbani, so najidai. Tunajua kubwa zaidi Tanzania dhidi ya Burkina Faso tumeshinda, Watanzania tumefurahi na bado furaha inaendelea. Mimi nikukaribishe tu kijiweni tupate kujua wadau wamesema nini ama wadau wamepokeaje matokeo ya Taifa Stars. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Kwa majina wananiita Captain Mush, Joakim Mush, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, mambo vipi bro?
Mambo fresh, sio kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina ambaye kufahamu mtazamaji wetu wa FGA TV, unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
No Lucas.
Kutoka hapa Dodoma.
Hapa pa Dodoma Town. Leo hii tunazungumzia Chani 24. Toa maoni yako kuhusu Taifa Stars na jinsi ulivyoiona mchezo dhidi ya Burkina Faso.
Kwa jinsi nilivyoona kikosi cha mwaka huu, kikosi cha mwaka huu ni kizuri sana. Tukiendelea kucheza hivi, tukienda mbali.
Au sio? Mchezaji gani ambaye alikukosha sana juzi?
Feisal.
Feitoto. Ebana, Feitoto amekuwa akiimbwa sana ndani ya national team. Je, unatamani kumuona Feisal akibakia Tanzania ama akiondoka nje ya Tanzania?
Mimi natamani aende nje.
Au sio? Sasa neno lako moja la mwisho kuwaambia Watanzania, wadau, mashabiki, wanachama wote. Ongea.
Mimi kwenye tulikuwa support tu support Taifa Stars yetu tu hapo.
Ndugu yangu anakuambia tuisupport Taifa Stars yetu. Ebana, unanidai?
Mimi sikudai chochote.
Hizi hapa. Ibana, kama mnavyoona kijiwe hakichagui na kubwa zaidi ni Chani 24. Nimewatembelea Watanzania ambao hawa wote siku ya ufunguzi wa Chani hawajalala, na waliolala walilala kwa furaha. Watasema kwa nini walilala kwa furaha. Ebana, mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Kama kawa. Naomba kushikia maiki bosi wangu. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Onesmo jamaa wangu, kwa jina wanaonifahamu anaitwa Konde Boy.
Konde Boy.
Yes.
Unajua kuna Chani ambayo sisi ndo tulikuwa wenyeji dhidi ya Burkina Faso na tumepata ushindi wa goli 2. Unaizungumziaje Taifa Stars?
Stars kwa sasa hivi jamaa wangu naleta matumaini. Yani sio kama zamani. Zamani unajua hata wadau walikuwa hawaendi kuiangalia. Ila sasa hivi kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli wanajitahidi.
Okay. Sasa unazungumziaje mchezo kwa ujumla na unachezaje performance ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior?
Hussein yuko vizuri. Nadhani hakuna mtu ambaye amjui. Yuko fresh yani kiujumla.
Okay. Sasa ungependa kuambia nini Watanzania ambao waliushuhudia mchezo dhidi ya Burkina Faso ama ambao pia hawajashuhudia, yani hawajauangalia live ndani ya Lupaso, unawaambia nini Watanzania?
Kwa wale ambao hawajauangalia, inabidi waje waiangalie Stars ya msimu iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri. Mimi naweza nikasema hata finali msimu wanaweza wakacheza.
Hata fainali msimu huu jamaa wanaweza wakacheza, ndo maneno ya Konde Boy. Sasa neno lako moja la mwisho waambie Watanzania.
Tuwaombee. Kitambo hatujaona mambo kama hayo hapo.
Ebana, ndugu yangu anakuambia tuwaombee kwa maana kitambo hawajaona mambo kama hayo. Ebana, Konde Boy unanidai?
Hamna siku.
Hizi hapa. Nimemalizana na Mtanzania leo, nimesema hivi nazungumza na Watanzania tu, kwa maana Watanzania tuna furaha na tunajua kinachoendelea ndani ya nchi yetu. Hapa pembeni nipo na mtoto wa kike, kwa maana siku hizi hadi watoto wa kike wanafuatilia mpira, hauna cha kumdanganya. Ebana dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Uhakika.
Wanakuita nani kwa majina?
Naitwa Pendo.
Pendo.
Ndio.
Pendo, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania tukitoa Taifa Stars? Simba.
Simba.
Wewe sema tu kwa nguvu, Simba.
Ndio.
Okay, sasa mimi sikuulizi masuala ya Simba. Unaiona wapi Taifa Stars na Chani?
Inaendelea vizuri.
Okay. Ungetamani tufike fainali na kubeba kombe ama nyie ndo wale ambao mnatuombea mabaya?
Tubebe kombe.
Au sio?
Ndio.
Sasa neno moja la mwisho waambie Watanzania na kuachia.
Neno la mwisho. Hapo ubingwa tu.
Yeah. Sasa ungependa kuambia nini Watanzania ambao tumeona Lupaso haijajaa, yani full house haijatimia? Unawaambia nini mashabiki wa Kitanzania?
Sisi yaani mashabiki wa Kitanzania naomba tuwe na moyo, tuwe tuna ari, kwa sababu serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yake Mama Samia Suluhu Hassan, General Professional, alitoa mabasi 100,000 kila mkoa. Tumepewa tuende bure tu, watu mpande sijara pale. Wameenda wamepelekwa juzi bure.
Kwenda 2000 kiingilio. Tuwe na moyo kwamba watu tuende. Unajua sisi tunapokuwa tuko wengi na Watanzania wao ni wachezaji wana mshahara.
Ebana, kama mnavyoona nipo kijiweni na kubwa zaidi ni Chani 24. Taifa Stars juzi wametufanya Tanzania tunatembea vifua mbele. Ebana, mambo vipi?
I say fresh, eh?
Kama kawa.
I say ni good kabisa.
Naona Watanzania tuna furaha sana. Ni kwa nini Watanzania tuna furaha?
Kwanza moja ya kitu kilichotujaza furaha ni kuona naweza nikazungumzia kwamba ni kuona mabadiliko katika timu yetu ya taifa, mabadiliko. Wengi hatukutegemea kile kilichotokea siku ya juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Burkina Faso. Yes, wengi huwaga wanaamini kwamba Taifa Stars mpira wake ni wa kuungaunga, ni mpira ambao hauna mafanikio, ni mpira ambao hauna magoli. Tumekuwa tukicheza lakini hatupati kitu chochote. Lakini kwa mechi ya juzi nikwambie brother, kwa mechi ya juzi mimi mwenyewe ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nililala usingizi mzuri sana. Nilienjoy. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wachezaji wote walikuwa na spirit ya kupambana uwanjani. Unaona? Timu inapoteza mpira wote tunaenda kuutafuta mpira tunaupata, na the way tunavyoenda kushambulia tulikuwa tuna ile kasi. Unajua moja ya mpira sasa hivi umebadilika brother, ni mpira wa kujituma uwanjani. Huwezi ukapata magoli kama huna kasi ya kushambulia uwanjani. Lakini timu ilikuwa ikipata mpira hata inavyoenda kushambulia unaona kuna uhai mkubwa sana. Ikipigwa pembeni ikirudishwa katikati unaona, lakini pia wachezaji wana attempt vizuri kama Feisal, japo hazikukaa vizuri, lakini tunategemea kwamba next time kama atakuwa na siku nzuri kazini tunaweza tukapata magoli mengi zaidi na furaha ikazidi zaidi ya pale.
Ebana, tunaweza tukapata furaha zaidi ya hii ambayo tumeipata. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini Watanzania ama unawaambia nini wadau wa soka wa Tanzania? Kwa maana Chani ipo miguuni mwetu, yani nikimaanisha ipo nyumbani kwetu.
Neno langu kwa Watanzania ni kwamba kama walikuwa bado wamesinzia au wamelala, brother, wanatakiwa wakumbushwe au wanatakiwa sasa waamke. Yaani kwa wale ambao walikuwa wamesinzia, nenda kawape habari njema kwa habari ya Taifa Stars kwamba sasa ni timu ya mpira, sio timu ya kuungaunga au hatupo kusindikiza. Unajua nyakati zingine tumekuwa tukienda kushiriki nje ya taifa letu, tunaenda kwa mipango mikakati, aidha tuvuke hatua ya makundi au at least tukapate hata alama kadhaa tutoke. Lakini awamu hii tunashiriki chani kwa lengo la kutaka taji libaki nyumbani. Unaona bana? Sasa taji haliwezi likabaki nyumbani kama tutawaachia tu kazi wale wachezaji wanaoenda kucheza uwanjani. Ni lazima na sisi watu wa nje kama football fans tuingie kwa wingi uwanjani, twende tukaisupport timu yetu kwa namna yoyote ile, kwa nguvu, kwa kelele, kwa unajua ile ni vita brother. Kwa lazima tutie support ya kutosha kwa uwezo wetu ili tuhakikishe timu yetu na malengo yetu yanafanikiwa.
Ebana, ndugu yangu, neno ambalo naondoka nalo kwake anakwambia hii ni vita. Yani timu ya taifa ipo uwanjani, kwa hiyo sisi wote ni wapiganaji. Ebana, mimi naomba uwaambie Watanzania ama kitu chochote ambacho unatamani kuambia Watanzania kuhusu Chani. Cha mwisho kiwe kifupi.
Kuhusiana na chani kwa Watanzania, kwanza niseme ni fursa kubwa kwa taifa kabisa na kwa upande wa michezo, lakini pia kwa upande wa biashara na maisha ya kawaida. Kwa fursa imekuja nchini, Watanzania lazima tuamke kutumia fursa, tusikae kizembezembe. Kila mwenye maarifa na achekeche akili yake acheze na hii fursa iliyopo hapa nchini. Naamini tunaweza tukanufaika kwa vingi, sio mpira tu, hata nje ya mpira tunaweza tukanufaika zaidi.
Sio mpira tu, hata nje ya mpira tunaweza tukanufaika. Ebana, unanidai?
Sina ninachokudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na Mtanzania, nimemalizana na raia wa Kitanzania kama mimi nilivyo. Mimi bado nipo kijiweni na kubwa zaidi ni Chani 24 National Team wametupa furaha ambayo hata mama huko alipo naamini anaamini wanajeshi wake wamemtendea haki. Ebana, mambo vipi bro?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Unaizungumziaje Chani 24? Unaizungumziaje Taifa Stars?
Taifa Stars ni timu nzuri na kwa msimu huu wa CHAN nadhani wamejipanga vizuri, kwa sababu timu inatupa furaha na furaha tunatamani iendelee muda wote.
Yaani hii furaha wa Tanzania tunahitaji iendelee muda wote, ndo maneno ya bro wangu. Sasa bro, neno moja la mwisho ungependa kuambia nini Watanzania kuhusu Chani?
Watanzania nachowashauri mimi bwana ni kusapoti tu timu yetu. Kikubwa ni kusapoti timu yetu kwa sababu kama inafanya mazuri inabidi sisi tuungane nao.
Ebana, kubwa zaidi tusapoti timu yetu. Kama mtoto ana akili mwacheni asome. Yani Taifa Stars kwa hichi ambacho wanakifanya kila Mtanzania anatamani kiendelee. Ebana bro, unanidai?
Sina la kudai isipokuwa endelea na juhudi zako ulizonazo hizi kuhamasisha jambo la CHAN.
Amina. Hizi hapa bro. Kanaambia hanidai, lakini anachohitaji mimi niendeleze harakati zangu za kuhamasisha CHAN, maana mimi mwenyewe ni Mtanzania na hawa ni Watanzania, ndio wamenipa kibali hichi mimi niendelee kusupport, na mimi nawaahidi Watanzania nitasupport CHAN hadi ibaki hapa nyumbani. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nipo kijiweni na hawa mnaona ni wana michezo. Michezo ipo mingi. Hili wanalolifanya lilishafanywa na mababu zetu na wao wanaliendeleza. Watacheza na mimi nitapiga nao story huku wakiwa wanacheza. Bro, mambo vipi?
Naanza kukubunya hapo.
Brother, mimi huko sipo kabisa.
Okay, bro wangu yeye ni Mtanzania lakini anakuambia yeye huko hayupo. Bro, mambo vipi?
Good good.
Kama kawa.
Kama kawa. Tulia kwanza, ngoja nimgonge huyu kwanza.
Sasa hii bro, unaocheza ni mdomo na mikono. Naomba tuongee mimi nawe kidogo tu bro, maana ili tunalozungumzia sasa hii, hata juzi Burkina Faso tumewafunga.
Shamfunga huyu.
Bro, unaizungumziaje CHAN?
Iko vizuri, iko vizuri CHAN. CHAN iko
Okay, unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
timu ya taifa. Ah, wewe tunaendelea kucheza. Sasa mbona unaogopa tena? Wewe tunaendelea kucheza. Hamna singizia kati cha kufunga ili. Timu ya taifa brother ni kali. Hususan wachezaji hawa kwetu wa ndani tunawaamini. Kwa haya mashindano ya CHAN kwa hapa Afrika Mashariki na hisi hayupo kutusumbua hapa.
Bro wangu anakuambia Afrika Mashariki hakuna timu ambayo inaweza kutusumbua.
CHAN hapa. Taifa la kwetu ni hatari na mama tunamkubali kwa kutuhamasishia wachezaji wetu kwa staili anayofanya na staili tunafika mbali.
Ebana, mimi sitaki kumchosha bro wangu, maana hapa yenyewe yupo kazini, lakini anachosema hichi ambacho wanafanya Taifa Stars, kila Mtanzania anafurahi, kila Mtanzania anafarijika. Kubwa zaidi tuipe sapoti timu yetu ya taifa, haijalishi upo mkoa gani, haijalishi upo kijiji gani. Kubwa zaidi ni CHAN 24 inabaki Tanzania na Lupaso hatoki mtu. Ebana, mambo vipi?
Safi safi, kwema kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina, kwa Mtanzania ambaye akufahamu angependa kukujua, wanakuita nani?
Naitwa Alois Renatus Bernard.
Okay.
Ndiyo.
Unazungumziaje hii CHAN ya 24, kwa maana tumeona dhidi ya Burkina Faso jana tumepata ushindi wa goli 2-0. Unaiona wapi Taifa Stars?
Kwa mtazamo wangu na kulingana na Taifa Stars, yani ilivyokuwa nikiona mechi za nyuma ni tofauti na jinsi ilivyoanza. Imeanza vizuri, imepambana na mwisho wa siku imepata matokeo ya goli 2-0.
Okay, sasa unawaambia nini Watanzania ambao ni kama jana uwanja wa Benjamin Lupaso haujajaa? Unawaambia nini Watanzania? Maana hii ama haya mashindano yanafanyika Tanzania, nyumbani kwetu.
Kiuhalisia watu walikata tamaa kulingana na timu yetu ilivyokuwa ikifanya vibaya mechi za nyuma. Lakini sasa hivi kwanza tumepewa fursa kwenda kuangalia mechi da. Yani ni sijui nizungumziaje, ni kama bure. Sasa tunashindwaje kwenda kuangalia mechi? Watu wametoka Mwanza, mikoa mbalimbali, wanaenda kuisupport timu yetu. Vile vile na sisi inatakiwa twende tukaisupport timu yetu.
Okay, ebana, ndugu yangu anakuambia tuisapoti timu yetu kwa maana mkataa kwao ni mtumwa. Ebana, sasa neno moja la mwisho unawaambia nini Watanzania? Je, unaona CHAN inabaki Tanzania
Kwa mtazamo na jinsi timu yetu ilivyoanza, inabaki hapa hapa Tanzania.
au sio?
Kweli kabisa.
Mimi kama Mtanzania una chochote ambacho unanidai?
Hapana, sikudai.
Hizi hapa. Ebana, nimemalizana leo hii mimi naongelea timu yangu ya taifa. Leo hii tupo CHAN 24 na huyu pembeni yangu pia hapa ni rafiki. Tutapiga naye story, tutajua ni nini ambacho ama yapi maoni yake. Ebana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Wanakuita nani kwa majina ili mtazamaji wetu wa FGA TV aweze kukufahamu?
Mimi kwa majina kamili naitwa Matayo.
Matayo. Unaizungumziaje National Team Taifa Stars na mchezo wa jana wa juzi dhidi ya Burkina Faso?
Unajua kwa jinsi tulivyokuwa tunaitazama mwanzo ilikuwa ni kama ya kukatisha tamaa, ila kwa jinsi ilivyokuja inatutia moyo sana. Kwa mimi ninachojaribu kusema ni kwamba yani wajitahidi, waendelee vile vile, waongeze juhudi ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, tuweze kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania.
Okay, sasa unawaambia nini mashabiki ambao jana tuliona Lupaso haijajaa vile ambavyo wengi tulikuwa tunatamani, maana mashindano yapo kwenye nchi yetu?
Mimi ninavyowaambia kwamba Wajitahidi wasikate tamaa juu ya timu yao, maana kila kitu waga kinashuka na kupanda. Kwa hiyo wajipe moyo zaidi ili waweze kufika yale malengo ambayo anatakiwa.
Ebana, tufike yale malengo ambayo watu wengi wanatamani, ndo maneno ya mashabiki wa Kitanzania. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Taifa Stars?
Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba maana nguvu yao wao ambao ndio itasababisha timu kupanda. Kwa hiyo wasikatie tamaa, wazidi kuipa nguvu, maana kuisapoti kwao ndio timu inazidi kupanda.
Okay, support yenu ndio inasababisha timu inapanda. Mimi nipo kijiweni na hapa kubwa zaidi ni CHAN 24. Tunajua Burkina Faso walilala na viatu na ilikuwa inawezekana kupata goli zaidi ya 2, lakini ni matokeo kidogo tunakipokea. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA.